Wa Data Sport TV, kama unavyoona hiyo gari, huyu ni rais wa TFF kama unavyoiona gari yake hii hapo nyeusi. Bila kusahau wamejitokeza viongozi mbalimbali siku hii ya leo hapa mapema kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sambamba na hivyo, kama unavyomuona hapo, huyo ni waziri wa michezo, waziri mwenye dhamana. Ameitikia wito mapema kabisa, yani unaambiwa haijaisha mpaka iishe. Vile vile kumekuwa na viongozi mbalimbali. Huyu ni Almas Kasongo kama unavyomuona hapo, anashuka katika gari yake akiwa anaelekea kabisa sehemu ya tukio. Jamani, leo sijui itakuwaje. Sambamba na yote, huyu ni Steven Mguto. Kama unavyomuona hapo anawasili kabisa mapema katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yani hii siku hii ya leo sijajua kitatokea kitu gani. Mpaka dakika hii sielewi. Vile vile viongozi wa Yanga hawajakaa mstari wa nyuma kama unavyowaona hapo. Huyo ni Engineer Hersi Said akiwa na Arafat Haji kama unavyomuona hapo. Akijaribu kuhojiwa mawili matatu na waandishi wa habari waliofika hapa mapema hii ya leo. Mtazamaji wa Data Sport TV, ninakwenda kukuunganisha na wenzangu hapo studio Cisco pamoja na Florence wakupe mawili matatu ambayo yatakwenda kujiri katika siku hii ya leo.
E bana, tumewapokea na kuwapata vizuri kweli kweli wenzetu ambao mko Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kinaendelea nyakati hizi. Umewaona viongozi hao?
Nimewashuhudia au tuseme nimewaona
Lakini viongozi wa mnyama mimi sijawaona. Wewe unasema umewaona.
viongozi wa Young Africans wameonekana, lakini wameonekana, ameonekana, wameonekana,
Viongozi wameonekana, lakini viongozi wa mnyama bodi ya ligi, waziri, TFF, lakini viongozi wa mnyama bado hawajaonekana.
wamekacha.
Hapana.
Okay, tuendelee.
Wao wanakuja mdogo mdogo.
Oh, tukila saa wako nyuma nyuma sana.
Leo wana mechi, leo wana mechi.
Oh, wana mechi.
Kwa hiyo lazima
Lakini hili ni la msingi sana Cisco. Hili ni jambo la msingi sana.
watafika. Mbona mna haraka? Watafika, kufika watafika na mambo yatazungumzwa. Haraka ya nini we Florence? We una haraka gani na hili jambo?
I say.
Viongozi wote wameitwa na watafika. Viongozi wa Simba kweli mpaka sasa hivi tunarejea hapa mitamboni hawajafika, lakini watafika.
Hawajaonekana bado.
Unaelewa vizuri eh?
Na maanake wanapaswa kuja viongozi wa juu wa ngazi ya timu.
Yes.
Nikiwa na maana kwa sababu kwa Young Africans watu tuli expect watakuja wale wajumbe, lakini haijawa hivyo.
Yes. Yeah.
Maanake mpaka unamuona rais wa kikosi pamoja na makamu wake wamekuja, ni jambo ambalo wako very serious nalo.
Serious. Wajumbe wote wa Yanga nimeona kina Munili hapa.
Hawataki kutuma njiwa, wanaenda wenyewe.
Kama kulibolonga mkabolonge wenyewe.
Umeona? Yani kama ni kuliboronga wakamalize wenyewe.
Ndio, lakini sasa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alizungumza baada ya kufika.
Kidogo. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Alizungumza akiwa kwenye uso mkavu mno. Umeelewa vizuri eh?
Sura ya kazi.
Sura ya kazi, maneno mafupi lakini yenye ujumbe mzito ndani yake. Umeelewa vizuri eh?
Nakusikiliza.
Tukamsikilize kidogo Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, kisha tutarejea tena hapa.
Nashukuru jamani, tumekaribia.
Labda tujue utayari wako juu ya huu mkutano ambao umeitishwa na waziri.
Kwanza ni heshima kubwa kupata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Waziri na tumeitikia wito. Kikao kilitakiwa kifanyikie Dodoma, baadaye tukapewa maelekezo kitafanyika hapa. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza yale ambayo Mheshimiwa Waziri ametuitia. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku nzuri baada ya kutoka kwenye kikao. Kama kutoka kuna sababu ya kuzungumza, basi tutazungumza. Lakini tumeitikia wito wa serikali, tumeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri. Naamini kutoka kuna mambo mazuri.
Eh bana, umemsikia engineer?
Nimemsikia na nimemuelewa.
Kwanza nakwambia bana, huyu jamaa akiongeaga anaongeaga yani kwa herufi kubwa sana.
Ndivyo ilivyo kwa watu ambao wako very professional. Yaani wao wanazungumzaga kidogo ujumbe mzito.
Yes.
Ndivyo ambavyo huwa inakuwa Cisco.
Alex Ngai naye amezungumza, lakini alichokizungumza Alex Ngai amesema kwamba tumeitwa, tumepokea wito na sisi tumeamua, mnaona vizuri kutii wito, lakini msimamo wa klabu upo wazi.
Yes. Sasa mbaya zaidi Cisco kwenye hili jambo ni kwamba Young Africans wanaenda kwenye huu mkutano tukiwa tunajua ya kuwa msimamo wao ni upi.
Yes.
Simba Sports Club wanaenda kwenye huu mkutano tukijua msimamo wao ni upi.
Ni upi?
The issue is kuwashawishi Young Africans.
Ama Simba nani atakwenda kubadili msimamo?
Yes. Simba anataka mechi.
Yes.
Simba anataka mechi. Sawa, ukiwasikiza kila siku wanakuambia sisi tuko tayari kwa mchezo.
Ndio maana nakwambiaje Florence, kwa maana ya kwamba sasa, si ndio?
Yes.
Simba nataka mechi, Yanga haitaki. Kwa hiyo tunachokisubiri kuona nani atakwenda kubadilishwa msimamo.
Haitaki mechi.
Je, Mechi labda itabadilishwa, itochezwa kama Yanga wanavyosema, ama Simba, mna vizuri wanaweza kuibuka kidedea kwamba mechi inafanyaje, inachezwa.
Yanga yes.
Lakini hapa tunaweka akiba maneno kwa sababu bado viongozi wa Simba hawajafika.
Na wamezungumza wakasema kama itahitajika kuzungumza tutazungumza, ila lazima watatuambia kidogo mwafaka wa kile ambacho kimezungumzwa ndani.
Baada ya kikao. Okay.
Unajua Cisco, kipengele kipo kwa Yanga. So unajua ile dabi, wenye matangazo yao walikuja na msemo mmoja wanasema hii haina kipengele.
Haina kipengele.
Simba kakileta kipengele. Kakileta kipengele kimekaa sasa hivi anacho Young Africans.
Yes.
Simba wako tayari kwa dabi Cisco. Yanga ndiyo ambaye hayuko tayari kwa dabi sasa hivi.
Kwa dabi.
Msimamo wa kikosi cha Young Africans ni kuwa hawachezi dabi. Namna gani sasa nataka kuona mamlaka zitawashawishi, bwana njooni uwanjani tucheze.
Ili Yanga wakubali kwenda kucheza.
Hilo ni jambo la kwanza. La pili, namna gani viongozi wa Young Africans watawashawishi mashabiki wao, njooni uwanjani mtushabikie, timu inacheza.
Yes.
Hapo kuna mambo mawili Cisco.
Na hawa kwenye hili si la kwao. Nakupa pia taarifa kwamba hawa kwenye hili si la kwao. Sasa hivi hili jambo lipo kwa wanachama na mashabiki.
Wa kikosi cha Yanga.
Maendeleo vizuri, wao ambao ndio wana mamlaka kubwa kwenye timu yao kwa maana ya asilimia zile 51, si ndio zimeshikiliwa na wanachama.
Yes. Ya 51.
Unaelewa vizuri, hawa kama wajumbe kwenye hiki watatoka kwenye kikao, alafu watawaita pia wajumbe ama wenye viti, viongozi wa matawi, wawape taarifa ya kikao, alafu na wao waende kwenye matawi yao, wanachama na mashabiki waende uwanjani.
Yes. Ehe. Wanachama. Ehe. Ehe. Waende wakawashawishi wa kikosi cha Yanga. Nafikiri issue iko hapo.
Yes.
Ndio maana
Hapa mimi naona hakuna issue. Wakikubaliana si dabi ipo nini, hakuna issue. Issue ni kwamba wakitoka hawa wawashawishi viongozi wa matawi wote.
Cisco, tatizo liko hapo.
Yes.
Hamna shabiki wa Yanga unayekutana naye, ni wachache sana anakuambia okay, tukacheze dabi. Kila mmoja anakuambia sisi hatutaki tena kucheza hiyo mechi. Kama kiongozi, yani kama kuna ugumu ambao Young Africans wanaweza kuupata, sijajua ni ubunifu wa aina gani wanaweza kuutumia kuwashawishi mashabiki ambao mmeshawatengenezea imani ya kwamba hawachezi dabi.
Wanaweza kwenda kuutumia. Lakini Florence, labda waje na sera ya tutaenda kuwapiga 10. So watu wanataka ushindi mzuri.
Simba nao wana timu.
Bwana, tuingieni uwanjani, tunaenda kushinda goli 10.
Au umemsahau yule mzee jana alipokuwa anazungumza akasema ya kuwa wangejichanganya Young Africans walikuwa wanaenda kuchezea goli 7.
Simba wataka wapige 7. 7. Bwana, tusubiri kuona baada ya kikao nini hasa ambacho tutakuja kukizungumza tena baada ya kikao.
Ya hamna shida.
Yes.
Yes.
Bana, tuendelee pia kusubiri baada ya kikao nini hasa ambacho tutapata majibu kutoka huko, lakini maripota wetu wameendelea pia kufuatilia taarifa hizi kwa kina. Mimi naitwa Cisco, lakini nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigai na zile zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco Florence hapa, nimezungumza mengi na mazuri. Wenzetu walioko huko Benjamin Mkapa kwa maana ya Odo Nuru, pamoja naye Mwamba kweli kweli, Steven Mapunda, wanatuwakilisha vizuri huko.
Tumuite Steven Mguto. Sisi nataka tumbadilishe kidogo.
Na wao wanatupata vizuri huko Odo Nuru pamoja na Steven Mapunda, ambao wako Benjamin Mkapa.
Tumbadilishe tumuite Steven Mguto.
Wakati huu bwana, nyuma ya kamera amesimama Emily Said. Mambo mazuri kweli kweli. Kwa heri.
Tumeng'aa kweli kweli.